Yao. Wakenya wengi wakitegemea usaidizi wa serikali na kutumai watapata msaada hata baada ya Rais William Ruto kutoa msaada wa chakula kwa kaunti 10 zilizoathirika na kutangaza mikakati ya kukumbana na hali hii. Edwin John Mukora na zaidi.
Ukame unapoendelea kueneza mizizi yake maeneo tofauti nchini, uhaba wa chakula pia unaendelea kuwakumba Wakenya wengi. Katika kaunti ya Turkana, wakazi wamelazimika kula mizoga ya mifugo ili kudhibiti njaa. Katika wadi ya Kerio Delta, zaidi ya watu 58 wanapokea matibabu katika zahanati ya Kerio baada ya kula mizogo ya ngamia. Wakazi hawa wakisema kuwa hawakufahamu kuwa mizogo hiyo ingewadhuru. Wanyama wengi pia wamefariki kwa kukosa lishe na maji.
Hatujui sasa tumeumia kwa sababu ya njaa. Njaa imeumiza watu na pia nayo mbuzi yetu yote imekufa plus, na hiyo ndio ilikuwa inatusaidia.
Sisi tumekula nyama ile mbaya sana, ile hafai tukule kwa ajili ya njaa. Ile ngamia tunakula ile amekonda, kwa maana hakuna nyasi, mvua hakuna, kitu yote hakuna, hata mashamba hakuna ile tumepanda kwa ajili ya njaa ndio tunakula. Ndio sasa hiyo nyama kwa ajili ya njaa.
Mwakilishi wadi wa eneo hilo la Kerio Delta ameiomba Wizara ya Afya kuingilia kati na kuyaokoa maisha ya waathiriwa, huku akiomba serikali kuwaokoa wakazi kutokana na makali ya njaa.
Naomba afisi ya afya waweze kuungana pamoja kama vile wamefanya. Nashukuru kuchukua hatua hiyo ya dharura ya kwamba kutoka juzi na hata jana wamehusika katika utendaji wa kazi kuja kuwanyamasisha yale yamekuwa yametukia katika kijiji ya Lodwar, katika dispensary ya Lodwar. Kwa hivyo
Katika kaunti ya Samburu, makali ya njaa pia yanaenea na kuwaathiri wakazi. Mifugo yao imeaga katika eneo hili ambalo halijapata mvua kwa miaka 3, kulingana na wakazi wa Ngut Engiron.
Omba kwa hisani wale wanaweza kusaidia. Kwa sababu hii jilali imekuwa mrefu, mali imebakiwa na hii punda tu unaona hapa, na hii kambuzi tano na hii ng'ombe.
Shirika la Acted pamoja na USAID limekuja kunusuru hali kwa msaada wa chakula. Kulingana na msimamizi wa shirika la Acted Joseph Letole, nyumba 750 zimepata msaada huo, kila nyumba ikipata mifuko ya kilo 2 hadi kilo 50 ya chakula cha mifugo.
The intervention is just to support the few remaining stocks, at least to make sure that they will be able to survive and reach the coming rainy season, the October, November, December, though of course from the indication from the Met Department already there's high possibility of it being depressed.
Kulingana na takwimu za shirika la kupambana na ukame nchini, takriban Wakenya milioni 3.5 wanakumbana na njaa katika kaunti 23. Edwin John Mukora, LookUpTV.
Na kwingineko, wakili Paul Gicheru ameaga.